Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Kwa watu wote wanaonitazama, viewers, kwa majina naitwa Prophet Daniel Shila, kiongozi wa kanisa la Bethel International Ministry na kampuni ya Shila Con Transportation Company ambayo imebeba kampuni nyingi ndani yake. Hapo hayo ndio majina yangu kamili, na ni kijana mdogo tu ambaye nimejitolea kufanya kazi ya Mungu, kusaidia wanyonge, kupanda makanisa, kufanya mikutano ya nje, kubatiza watu, kufanya kila kitu kinachohusu Biblia na mambo mengine. Kabila langu ni Mnyiramba, mamangu ni Mpare, ni mzaliwa Dar es Salaam, hospitali ya Temeke. Kwa tunasema hiyo ni introduce meme kwa Kifaransa. Kwa ufupi kidogo nimejiintroduce. Kwa ni kijana ambaye nimesoma elimu ya sekondari yote na nimefanya tu vizuri katika masomo yangu, lakini niliamua tu nianze kumtumikia Mungu alafu nitaendelea na masomo ya chuo kikuu baadaye. Yeah.
Neno nabii limetokea wapi?
Neno nabii limetokea zamani kwa tunajiita pastor, lakini nafanya kazi za kinabii. Neno nabii limetokea pale nilipokutana na malaika ana kwa ana nikiwa Singida mwaka 2014 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa nikiwa katika watu wanasherehekea usiku kwa kuamkia tarehe 1 ndio nilikutana na malaika. Kwa aliponiambia hii ndio kazi yako, basi kwanza nilikuwa sijaipenda sana, nilikuwa namtumikia Mungu lakini sikuwaza kuwa deeply sana hivi, lakini nilikuwa nashindwa kuescape. Sasa unajikuta mtu amekufa hapo na muombe amefufuka, kwa no inakuwa hamna tena vipingamizi, hakuna stagnation, ikawa ndo una urahisi wa kujiita sasa prophet, sababu mambo na Mungu direct, sio na mtu.
Haya, sawa. Na baada ya hapo kuona malaika ukaanza kutoa huduma katika aina gani? Katika engo ipi?
Okay, baada ya kuona malaika kuonekana ninamtumikia Mungu sasa, kwa maana ya kuonyesha ule prophet wa kwangu mimi ndani udhihirike kwenye maisha ya watu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitaimwaga roho yangu kwa wote wenye mwili, vijana wenu wataona maono, binti zenu watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa maana nyingine nilikuwa sasa nimesimama kutimiza kile kitu. Nilikuwa nikionana na mtu namtajia tatizo lake na solution ya tatizo lake. Kwa watu wengi walikuwa wanaona ile prophecy inayotokea inaenda kutimia. Watu wengi pia walikuwa wanaona Mungu kwa namna tofauti. Mtu ana kazi anapata kazi, mtu ana uvimbe anaponywa, mtu ana mtoto anapata mtoto, mtu ana gari anapata gari, mtu anahitaji kukua kiroho basi anamuona Mungu anamkuza kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya Mungu katika engo hiyo, kudhihirisha ule unabii kwenye maisha ya watu.
Ni matukio gani ambayo umeyafanya ya kiunabii makubwa kiasi kwamba wewe mwenyewe yanakushtua kutegemea kama unaweza kufanya hiyo miujiza?
Na labda niongeze tena hapo hapo mpaka kufikia hatua kwamba watu wakakuamini kwamba kweli ni nabii.
Okay. Muujiza mkubwa labda naweza nikasema ni vitu vingi tu. Kila muujiza kwa Mungu mimi naona ni mkubwa, hamna mdogo wala kwa sababu Mungu anafanya. Kwa hiyo kuna watu walifufuka, kuna kansa watu wanapona. Kwa hiyo mingi sasa. Zamani ulikuwa ukinifanyia interview kama inamkumbuka hadi mtu. Sasa hivi wamekuwa wengi. Kwa uvimbe mtu anaombewa leo uvimbe umeyeyuka na ana vyeti vyote. Kuna vipofu wameona kanisani. Kuna viziwi, kuna watu wana matende, miguu ilikuwa minene imeyeyuka kanisani, na hizo video zipo kwenye YouTube. Ukiingia kwenye YouTube ukaandika Shila TV au ukiingia kwenye Instagram page yangu ukiandika Prophet Daniel Shila, hii miujiza unaiona. Kwa sasa kwa maana ya okay, miujiza inatia chachu ya mtu kuniamini nafikiri, na ndio imepelekea watu wengine kuamini sana ile kazi. Biblia inasema Yohana 14 mstari wa 12, yeyote anaaminie mimi na kazi, yani kama unaamini mimi basi kazi nizifanyazo naye atafanya tena kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa maana mimi nakwenda kwa Baba.
Na lolote mtakalomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. That's all. Kwa maana nyingine, zile kazi ninazozifanya basi zamdhihirisha Yesu wa kweli. Mtu anaweza kaniangalia kwa appearance, kijana mdogo tu. Mwingine anaweza kanisi mimi nimefanya hivi labda ili nipate sadaka au manufaa. Kwa akija kanisani akiona analisha watu chakula na gawa hela kwa waumini. Kwa mtu anasema huyu kweli afanye kwa manufaa. Alafu akiangalia kwenye miujiza anakutana na miujiza. Kwa hivi ni vitu ambavyo watu wamevipenda na wamepelekea kumtukuza sana Mungu ndani yangu, wakiangalia umri wangu na mawazo anayofanya. Vile vile huduma yangu ni haijakuwa yani inamaanisha kuna watu ambao wana makanisa yana miaka 50 na wana waumini hata 50 pia. Kwa watu wanashangaa umekuwaje una watu wengi kanisani. No, ile kazi ambayo hivi vitu Mungu ameweka mafuta aliyeweka ndani yangu na watu wanatendewa na watu mahubiri ninayotoa, mwingine haifuati muujiza, mahubiri ninayotoa mwingine inamtransform from one dimension to another dimension. Kwa hivyo vitu ndio vinapelekea mtu kuona grace kubwa ndani yangu. Na ninawakaribisha watu wote, mchungaji, mtume, nabii, kijana unaitaka kuwa chini ya mafuta haya, unaruhusiwa kuja kujiunga na mimi niko tayari kuwalea watu wote. Kwa hivyo ni vitu ambavyo watu wengi wanavishanga, ni grace, hamna kitu kingine, ni neema tu ya Mungu ambayo iko ndani yangu, inakuwa na utofauti na watu wengine. Kwa hiyo haijalishi umri wala kitu chochote kile.
Umezungumzia, je, tumezoea kuona kwa maaskofu wengine au viongozi wengine wa dini masuala ya kuwa mtu alikuwa kipofu kupona, kiwete kupona, ni vitu ambavyo tumevizoea sasa hivi, yani sio vigeni tena. Lakini swala la kufufua na umeligusia hapo, na niliwahi kuliona, niliwahi kulisikia pia sehemu kwenye moja ya interview zako sehemu nyingine kwamba uliwahi kufufua mtu kipindi unasoma St. Matthew.
Ndio.
Hiyo ipoje? Yaani swala la kufufua ni mtu mmoja ama imekuwa ina consistency watu wawili watatu?
Yani nimewahi kufufua mtu St. Matthew nikiwa nafanya huduma Moshi KDC, nyuma ya kanisa la Efata kuna nyumba fulani nilikuwa nafanyaga maombi pale nini, watu wakawa wanakuja kuabudu. Pia nyuma ya nyumba kwa kuna mto, kwa kuna misukule yani. Kwa hiyo sisi wakati tunaenda kuomba watu walitoka chini ya ardhi. Kwa maana nyingine hizo video nazo zipo pia na picha hizo zipo. Ukiingia kwenye Facebook yangu ukiandika Nabii Daniel Daniel Shila chini, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naanza huduma, kwa hiyo unaweza ukavibahatisha hivyo vitu. Na Instagram pia Prophet Daniel Daniel Shila ukisearch, nafikiri unaweza ukaiona, andika Prophet Daniel Daniel Shila. Hivi vitu vipo kabisa. Kwa hiyo si St. Matthew wapi, ni matendo makubwa Mungu anaona. Na bado vitu vitaendelea kufanyika, japokuwa swala la ufufuo mara nyingi ni mpaka Mungu tu akwambie. Si kila mtu anatakiwa afufuliwe mpaka kuwa kuna utukufu wa Mungu, kwa sababu safari yetu wote tukuelekea mbinguni. Kwa hiyo mtu anayekufa maana yake ndio lengo la Mungu kumpeleka mbinguni, lazima upitie hiyo njia. Kwa hiyo utajikuta unaenda kumwombea mtu afufuke ili Mungu shida yake aende mbinguni. Kwa hiyo ni issue ambayo lazima kuwa kuna maana fulani hivi, kuna kitu fulani cha msingi sana. Kwa mfano itokee mtu kafa alafu Mungu ndo ananituma nikamfufue, hiyo ndio inawezekana. Kwa akili zangu tu na hivi siwezi. Na si kwamba ni ngumu sana, tunaweza kufufua hata kila mtu sasa hivi. Ni kama tu Yesu anasema fufua. Biblia inasema, Yesu anasema I always doing things what my father instructed me to do. Yani nilikuwa nafanya vitu ambavyo babangu alikuwa ananiongoza kufanya. Ndio maana unaona kuna muda wanamuelekeza Yesu afanye kitu fulani anakataa. Sema Mungu hajaniongoza. Biblia inasema Mathayo 6 akafika Tiro na Sidoni hakuweza kufanya muujiza wote kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo ni mpaka Mungu akuongoze. Tena mtu anaambia Yesu Lazaro anaumwa, twende ukamwombea apone. Lakini ikashaonyeshwa kwamba huyu muujiza wake ni kufa na kufufuka. Kwa hiyo akakataa muda ule. Ukisoma ni hiyo ni Yohana 9 mstari wa 11. Kwa hiyo hivyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo vinatokea. Na hata kuna siku nikiwa Ubungo Plaza nishakuletewa mtu nikamwombea katoto kakafa pale pale. Sasa kale kalikufa pale pale, kulikuwa kuna nesi nini akahakikisha. Kwa hiyo kufuta ile aibu ya Mungu, kwa sababu ile kesi ingekuwa inanivaa mimi kanisani, akafufuka. Kwa maana nyingine ni kitu ambacho lazima kiwe kinanyanyua utukufu wa Mungu. Kuna watu walikuwa wanakuja hata kupima kanisani wakaamini. Kuna watu wengine wanakuja kanisani wanakuja hawaamini chochote, wanakuja tu kumwangalia Shila ni nani. Alafu anamuona mgonjwa kwa macho yake, mtu anamwangalia kansa kabisa, imemla miguu kabisa, imevimba, hawezi tena. Kuna video kama mnaziona mtandaoni ziko za design hiyo. Mtu anaanza kutembea huyo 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 na ana vyeti vyote vya Muhimbili.
Hata mimi nawashauri hata nyinyi waandishi, ukiona mimi nimemwombea mtu afa nasema hiki cheti cha Muhimbili daktari fulani kichukue, afu nenda kwa huyo daktari kamuoje. Hiyo ndio issue sasa ya kufanya. Huo ndio umbea unaotakiwa. Unakumbuka hivi kweli mgonjwa alikuja hapa? Una uhakika alikuwa anaumwa HIV kweli? Kwa siku moja nilimuita daktari mmoja hivi. Yeye anapima watu HIV, sasa hivi wamezuiliwa, naishia hapo kutokana na mambo ya kiserikali. Alikuwa niamini, nikamwambia kaa hapo. Nikaa naombea watu ambao wana HIV. Kwa kana nampima mtu anahakikisha pale ngoma inaonekana hii hapo. Alafu akija kwangu namuombea pap. Alafu anampima tena naona HIV haipo. Siku nilinyanyua sana imani za watu. Kwa maana nyingine daktari akana shuhudia live, yani yule mtu adanganya. Ni kwa kuna vipimo fulani vya plastiki, ni hapo hapo tu unaangalia. Kwa huyu ni Mungu live. Na hiki kitu unamkuta mchungaji anainuka au bishop au mtu yote anapinga, oh yule ni Freemason, yule na majini, wewe hata usibishane naye. Mwambie wewe una Mungu sana. Una Mungu sana, ndio maana umeweza kumtambua huyu ni mtumishi wa Mungu wa uongo. Kwa sababu una nguvu sana kuliko yeye, ndio maana unamtambua kwa macho yako hayo. Hebu mchukue mkiziwi ubaki naye hapa. Naomba mfungue. Alafu sisi waongo tuletea hao viziwi, uone tunavyocheza nao. Mtumishi wa uongo angaliwi katika namna hiyo. Yesu anasema tutatambua kwa matunda yao. Wewe mimi nakwambia huna mtoto, una miaka 15, ni kweli? Kwa hiyo hiyo ni mbegu sasa napanda kwako. Unaenda kupata mtoto mwezi wa 9 tarehe 30. Alafu unakaa unasikilizia kama ni ukweli uongo, unaona tarehe 30 unapata mtoto. Na mimi nakwambia utapata mtoto wa kiume na unapata wa kiume. Biblia inasema mti mwema unazaa matunda mema. Yesu anasema hivi, ushakuona wapi korosho inazaa mzabibu na mtini ukazaa korosho? Lazima korosho izae korosho na zabibu izae zabibu. Kwa hiyo unachokuombea kile, maana yake natumaini unaenda kukipata. Shalom.
Okay, na swala la hilo la kugawa fedha, wengi wamekuwa wakihoji, yani una fedha kiasi gani kiasi kwamba unagawa barabarani, unagawa kanisani kwa
Na wakati wengine watumishi wanazitafuta hizo. Akija kanisani wanakubana hadi 150 ile.
Tunataka tujue zile hela unazitoa kwa watu wa aina gani, hiyo moja, lakini pia unazitoa wapi?
Okay, ile ni swali ambalo watu wengi wananiuliza, ikiwemo na viongozi wa serikali. Wengi wamewahi kuniuliza hivyo. Kwa sababu siziweki hela zangu Tanzania. Nisamehe katika hilo.
Labda tueleza kwa nini uziweke hela zako Tanzania.
Mimi ni mfanyabiashara pamoja na uchungaji, nalima, mimi mkulima sana tena. Nalima sana sana kuliko wanaonifikiria. Pia sitaki kusema vitu vingine vijihusisha navyo, lakini ni vizuri tu, ila kwa usalama wangu. Tuja nikabwe siku na sina hata 100 mfukoni. Lakini ni hivyo, ni kwamba najaribu jaribu, yani sipendi kukaa chini. Nikiona kuna madini najaribu kidogo, nikiona kuna hiki najaribu, nikishindwa nakaa pembeni. Kwa nini mtu anapenda kujaribu, sipendi kukata tamaa. Kwa hiyo vinanipelekea sikosi hela kwa mtindo huo, na mimi huu ni moyo, si kwamba mimi ni tajiri, yani kuna watu wana hela vibaya, japo mimi naamini mimi ni tajiri zaidi yao kwa sababu nimembeba Yesu na nitafika level zao na nitazipita, lakini wao hawagai hela. Kwa hiyo ni moyo pia. Nimeshakutana kipindi cha nyuma, mtu ana hela kweli, akupe hata 1000 na anakuongelesha ongelesha hivi, akwambia nitakusaidia, nitakusaidia, na anakusahau kabisa. Kwa ule kutoa ile ni moyo kweli yani. Kwa hata mimi zile hela nakuwa naziangalia na afu nawaza hivi, unajua mimi nimeishi maisha magumu sana, nimekaa kuna kota za polisi, nimeuza kuku, nimeuza ice cream, nimeuza scraper. Nimepitia maisha magumu sana, kwa ile hela na uchungu nao kweli, lakini naitoa kwa sababu namwangalia huyu muumini hana nauli. Unajua tena hawajaniomba, na sio kwamba nilikuwa nafanya ili watu wajae kanisani, watu wamejaa siku zote. Mimi ni mtu wa kupendwa na watu. Ukiangalia picha zangu kwenye Facebook wapi, utaona nipo na watu 6,000 mapema tu. Mwaka wangu na miezi mitatu kuna huduma. Na simpi mtu hata 100. Yaani mimi nimefika chini nikasema huyu anakuja hana kazi, ana miezi 6. Hana hata nauli ya kuja kanisani. Ni huruma tu mimi nakuaga nayo. Natembea mtaani namuona mtu ana macho, sijui ana miguu. Kwa ile kutoa ni moyo tu. Na kuna muda naweza nikaa na kibango 300 nimetembea nayo na paki range pembeni na nagawa tu babani. Kwa nabaki empty. Kwa ile ni moyo tu. Siku nyingine nakuwa na milioni 4 nazitumia tu zote kwa watu. Kwa hiyo issue ni kwamba ni moyo, si kwamba ni vitu vya kutisha sana. Ndo hapo sasa watu wanaweza waniite kila jina la kwao. Kwa hiyo ni vitu hivyo. Mimi ule ni moyo.
Utajiri sio mpaka uwe bilionea sijui nini. Wewe kuwa bilionea sio mpaka sijui ununue ndege. Wewe kichwa kama hiki cha Shila afu unasomesha watu 30. Yaani hicho tu kinatosha yani. Kwanza hivyo. Na inanisaidia kwa sababu wengi wanaona mimi kama mpuuzi, lakini mimi silali njaa. Yaani mimi hata sasa hivi hata okay, baadhi ya vitu vyangu vishaanza kuwa na matatizo. Sitaki kuambia kwa nini. Lakini nishaanza kuwa na matatizo, vitu vyangu vingine vinafungwa, vitu hiki na kile. Lakini mimi siwezi kulala njaa. Mimi nilikwambia kweli, mimi nikikata tiketi ya ndege nikifika pale airport, kwanza zile huduma za chakula za pale wananijua wote. Yaani unaletewa chakula, sijui prophet, nimefurahi kukuona. Sijui ni una moyo sana kusaidia watu. Ndio ujue faida zake hizo. Mimi nenda nile duka la nguo, nataka nitoe sijui dola 300 kitu na wewe, yaani mtu anakufurahia tu. Kwa mara nyingine kwangu mimi sikuwaza kama malipo yake yatakuwa hayo. Kuna baadhi ya some things, kuna some things Mungu anajaribu kuonesha unapendwa na watu. Kwa mimi naweza nikaenda sehemu nikapunguziwa kitu tu au nikapewa bure pia. Kwa nguo bure, kwa sababu wewe unasaidia sana watu. Mimi nimefurahi, napenda moyo huo. Kwa hiyo sasa na sikufanya kwa malengo hayo. Kwa dunia sasa hivi nani mtendee wema kurudishia shukrani? Dunia isharibika. Kwa hiyo mimi nikifanya vile nafanya ni bila kumkumbuka hata huyo mtu. Hata siwakumbuki watu niwasaidie, siwakumbuki hata kwa sura. Yaani kukutana hivi simjui kabisa. Kwa maana nyingine zile hela ni mimi tu jasho langu mwenyewe. Hivyo.
Kama ulivyotuambia kwamba ni nabii na tunaamini kwamba ulichokizungumza yeye mwenyewe kwa kauli yako kwamba una uwezo wa kitofauti pia kwa karma ambayo labda unazungumza kwamba umepewa pia. Huku nyuma walikuja manabii wengi ambao walikuwa wanazungumza na wao kwamba na wao pia ni manabii na walikuja na utabiri tofauti tofauti. Hali sasa hivi inaonekana kwamba sio nzuri, hali ya kinchi. Wananchi wengi wanalalamika kwamba hali sio nzuri, wengi wanalalamika maisha magumu, na hii ni 2018 tunaelekea 2019 ambapo tunakwenda kwenye chaguzi za kisiasa kwa ujumla. Tunataka utuambie wewe kama wewe unauonaje hali ya kisiasa huko tunakoelekea kwa ujumla, kwa sababu wapinzani wanasema hali ni ngumu na wanasema uchaguzi wa 2020 utakuwa mgumu. Tunataka tujue utabiri wako kama nabii.
Okay. Kwanza katika vitu najiproud mimi mwenyewe binafsi, mimi huwa siogopi kwanza.
Sema na kamera.
Naona swali limekuwa limejigawa katika mambo mawili, kisiasa na hali unaionaje, sijui ya uchumi, wananchi wanalalamika uchumi wafanyaje. Sasa sijui nianze kujibu lipi sasa. Okay, kiuchumi, njia ya kufanikiwa ni moja tu, kufanya kazi. Tuseme sio moja, ni kama tatu hivi. Ya kwanza ni kufanya kazi. Njia ya pili ya kufanikiwa pia kufanya kazi. Ya tatu pia kufanya kazi. Baba ya nne, usisahau hizo zote tatu ni kufanya kazi. Lakini mimi binafsi kama Prophet Daniel, sababu nahudumia watu na nimehudumia toka miaka yote. Kwa hiyo nakuwa najua nikiface binadamu hivi, nakuwa najua hali ipoje nchini. Serikali inaweza iseme watu hawana takwimu za kweli. Takwimu mtu kama mimi hata haina haja kutafuta, sababu wale watu nahudumia kila siku, ile namba unaiangalia yani. Unamwangalia leo ipoje, kesho ipoje. Hali ya nchi haiwezi, kwanza kabla ya uchaguzi kwanza, hali ya uchumi sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu ya wafanyabiashara nje, siongelee kidini, mimi ni mfanyabiashara. Kwa nakutana na watu ambao wako Marekani, nilikutana na matajiri kama wanne, ni matajiri vibaya mno. Tulikuwa tusha plan waje Tanzania, waje kufanya investment ya migodi, wakagairi, wakasema hiyo nchi yenu hivyo kakaa, sijui mambo fulani fulani, sitaki kuongea hapa. Moja. Pili, hali ya kiuchumi sio nzuri kwa sababu tunawaangalia waumini wetu kanisani. Mimi kwanza nampongeza rais kuhusu sijui vyeti feki, sijui ni hivyo, hivyo sio kosa. Nachosemea utozaji wa kodi, tunaona maduka mengi yanafungwa, lazima uchumi uharibike wa nchi. Kwa hiyo nafikiri rais ameshaanza kulitibu hilo. Ameomba TRA waondoe vitu fulani fulani vya kodi vinazidishwa. Hali ya uchumi haiwezi kuwa nzuri kwa sababu ya sisi shule tulikuwa tunasema government policy. Kuna policy za nchi ambazo zinaweza zikasababisha uchumi usikue hata kidogo. Na hizi policy zikiwa zina face my investors na my entrepreneur wote.
Na Dani ana kipaji uandishi yake fani, Kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake Manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.